Zaidi au maana pale tukikurupuka tena jamaa ta mind, si unajua kisha mind tayari pale tunakuwa tumeharibu kila kitu.
Eh, sababu si umeona utatengeneza picha mbovu, kwa sababu si unajua mazingira yule mshikaji wetu kwanza ana hasira sana.
Eh, namjua, namjua.
Eh, kwa hiyo ukimfikishia hizo taarifa kunaweza kukatokea kitu kibaya, mwisho wa siku sisi tukaonekana wote si hatuna akili.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hilo kwanza likaushie,
Basi wewe na noma, mimi nashukuru kuja hapa nini.
au sio?
Basi wewe poa, mimi nipita nikwambie hivyo, maana mazingira fulani hivi nipo nashuka.
Hamna noma.
Haina noma.
Fresh mwanangu,
Alafu ule jamako usiwaze mimi na tamleta.
fanya hivyo mwanangu, anazingua mshikaji wangu. Mambo vipi?
Shwari kama kaa fresh fresh mwanangu.
Fresh, niambie. Safi man. Vipi za siku? Naona harakati.
So jua kali.
Anyway, Baraka, ni afadhali nilivyokuona.
Ehe.
Hivi vitu gani unavyovifanya sasa hivi?
Kitu gani mzee? Mbona sielewi?
Hivi wewe wa kutembea na shemeji yetu?
Kuna tatizo gani mimi kutembea na shemeji yenu?
Sina maana kwamba unatembea na mke wako,
Ila
jinsi unavyomaanisha wewe. Wewe unatembea na mke wa rafiki yetu.
rafiki yetu? Rafiki yupi? Shamba, hebu nyosha, sisi ni watu wazima, acha kupindapinda. Rafiki ni yupi? We nyosha.
Baraka, unajisaulisha eh? Unajifanya ujui eh? Wewe si unatembea na mke wa bwana Mbavu wewe eh?
Shamba, kwanza nitake radhi ndugu yangu. Hivi mimi unavyonijua niende kutembea na mke wa rafiki yetu Mbavu kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani na siwezi kufanya hivyo mimi. Siwezi kufanya hivyo.
Baraka, kila unachokifanya nakijua, hakuna unachokifanya mimi nisikijue. Emfikiria Baraka, umenielewa? Alafu kwa nini umfanyie rafiki yetu wakati unajua fika yule ni rafiki yetu, tupo naye? Fikiria kwa makini, endapo kama akijua mke wako
Shamba,
utaweka wapi sura yako wewe?
Shamba, cha kwanza tambua mi na familia na nina mke na unalijua mke wangu unamjua vizuri. Hivi leo hii mke wangu anasikia kwamba mi natembea na mke wa rafiki yetu, hivi unafikiria yeye atanionaje? Bro, vitu vingine ukitaka kuongea fikiria. Hauna ushahidi wowote, hauna kitu chochote ambacho kinaonyesha kwamba mimi natembea na mke wa rafiki yetu. Kwa hiyo vitu vingine fikiria mara mbili mara mbili.
Baraka, hicho unachokifanya kitakugharimu. Dalili ya mvua ni mawingu.
Sawa, nasubiri nyeshe.
Shoga zanguni, sogeni kwanza hapa kwenye nini, maana jua kali. Habari zenu?
Safi kwema.
Kwema za wewe.
Safi upo.
Vipi nacho kibegi shoga?
Hey, si unajua tena. Natoka zangu huko Sakina. Naelekea zangu huko tena. Mnakumbuka shoga zangu ni siku mmekuja pale kuniletea umbea. Kwa sijui Monica na kana mwanaume sijui Baraka. Huyo Baraka mwenyewe mnamjua kwani?
Tumjui shoga yangu.
Huyo Baraka shoga yangu ni Baraka wa shoga yangu.
We.
Sasa huyo shoga yenu mnamwona ai kapacha. Anatembea na mtu kamweka ndani. Huyo mtu alimweka naye shoga yangu, shoga zanguni ni mume wa rafiki yangu.
Makubwa.
Dada naye mbea.
Na sio kidogo. Juzi kati hapa nimetoka hapa shoga yangu mdogo mdogo naenda kwa mdogo wangu Monica. Nimetoka hapa mguu mosi mguu pili. Moja kwa moja mpaka kwa Monica. Shoga yangu na sijafika kwa Monica mlango ule pale shoga yangu. Namuona huyo Baraka sasa.
Hatari.
Nakwambia kapiga kanga moja. Unajua kanga moja?
We.
Shoga kanga moja. Katoka zake pale nakwambia anaingia ndani pale pale nashangaa. Nikajua labda ni macho yangu hayo nizukia nikipika nikasema Nikakaja tena kusema ni yule yule shoga. Kainama kabisa.
Dada naye kuambia umebarikiwa.
Mimi tena shoga zangu we hata nashinda kulifuka tu lakini ubuyu ndio huo. Sasa nakwambia kaya kanyaga. Shoga yangu Mavimba. Sijui nimfikishie sio nisimwambie maana. Si ndio kwa shamba huko sasa. Kajitupa shamba mwenyewe tabo abana habari. Kakaa kwa supo kwa babake sio na mamake mwenyewe anajishaua. Anakaaje mbali?
Huku analiwa.
Mwenzangu kama hapo. Sasa namwambia atajua mwenyewe. Sema hapa nitamwambia. Si unajua tena friji yangu aligandishi.
Aligandisha. Una baya kwa hiyo.
Nisije nikapata vidonda vya tumbo. Namwambia tuzidi atajua mwenyewe anataka kuzimia. Huku alikuwa anataka kuanguka atajua lakini habari lazima nifikishie. Sitaki, najua akishasikia na watu wengine anasema shoga yangu kumbe alikuwa anajua. Sasa mimi sitaki kunilaumu.
Hutaki kana dukuduku.
Sasa ataposikia kwa watu kumbe na shoga yangu aliniambia kumbe shoga yangu ulichosema ni kweli.
We.
Sasa nikimwambia akimwambia watu atasema ame. Sasa nikishamfikishia kama nimemwona kwa macho yangu. Kumbe shoga yangu ni kweli.
Kwa umbea tu umebarikiwa.
Umbea naye unaweza.
Mimi tena. Kumekucha. Niache nenda kubeba mengi labda nikipata nitawafikishieni.
Naona uko kwenye harakati harakati.
Eh, natoka nyumbani.
Unatoka wapi? Okay. Sasa shemeji,
Alo.
mimi bwana nina taarifa zako.
Taarifa gani tena shemeji?
Kuna jambo unalifanya,
Jambo gani tena shemeji?
unatembea na rafiki wa mume wako.
Rafiki wa mume wangu?
Eh,
Mbona mazito haya?
usitake kukataa. Naongea hivi nikiwa na akili timamu na ninajua ninachokifanya. Umenielewa? Ulichokifanya kina uthibitisho wa picha, sio maneno. Picha zako zipo, ukiwa wewe na huyo mwenzi wako mnafanya upuuzi. Sikia nikwambie, wewe unatembea na Baraka. Shemeji, nakupa onyo kwa sababu mimi nalinda heshima yako na kwa sababu nakupenda sana sana shemeji yangu, na nakwambia haya shemeji kwa heshima yako, vinginevyo yani ingekuwa hapa mtaani kote zishaenea taarifa zako. Taarifa zako zipo, mimi ndo niliowazima yote mpaka kufikia hivi, vinginevyo sijui ingekuwa.
Shemeji, nakuomba chonde chonde, achana na hizo habari. Umenielewa? Achana na hizo habari kabisa. Angalia mme wako, jiulize wapi mmetoka, wapi mlipo. Kwa nini unamfanyia haya? Kwa nini unamdhalilisha mme wako? Tena unatembea na rafiki wa rafiki yake, shemeji yako. Shemeji, unatudhalilisha sisi. Fikiria kwa makini. Umenielewa shemeji?
Sawa.
Nakupa onyo, hii ni mara ya mwisho, kwa sababu sijawahi kusikia huu upuuzi, na ndio maana nafumbia. Umenielewa? Hili ni onyo. Endapo kama utaendelea, kila kitu kitakuwa sawa. Liangalie.
Sawa shemeji.
Sawa shemeji?
Sawa.
Haya.
Shoga yangu, mbona umepoa? Sikuelewi. Toka nimefika hapa unichangamkie. Au shemeji ndo hajarudi?
Shoga yangu na mawazo tangu nilivyomwambia Baraka kama na mimba yake, kila nikimpigia simu haipatikaniki na nikimtumia meseji ripoti hazijibu, na kama unavyonijua hivi nilikuwa na hali yangu hivi.
Kwa hiyo ukipiga simu hapatikaniki, ukituma meseji ndivyo. Hawa na matatizo.
Labda.
Si unajua yule mtu wa kazi kazi, shoga yangu. Kwa hiyo inawezekana kuna emergency yote imetokea. Eh, inawezekana kuna kazi ambayo anaifanya, atarudi.
Sawa, yote heri.
Usiwe mnyonge mnyonge bwana, cheka kidogo. Mimi nimekuja kwako ili tuje kucheka cheka.
Wewe tena.
Takonda ukiwaza sana, atarudi tu.
Sawa.
Hapa nimekuja kwako tuje kucheka cheka, sio unajishika mashavu. Sipendi. Ndio ucheke sasa. Sio haya sawa. Ndio hivyo shoga yangu, usiwaze.
Samahani, nakuuliza mtaa kwa Ndume.
Dada, salamu kwanza, hata salamu kutupa unaulizia mtaa.
Nimesahau moja. Ndio nakuulizia kwa Ndume.
Sasa kwa Ndume ndo wapi? Eh? Mitaa mitatu kutoka hapa ndo kwa Ndume dadangu. Ulizia kwa Ndume. Kwanza ulikuwa unaenda wapi?
Kwa Ndume.
Sasa kwa Ndume sio huku dadangu. Kwa Ndume huku. Wewe. Sema ngoja nikuelekeze. Mitaa mitatu kutoka hapa, bali kidogo kuna kipande, ila ngoja nikuelekeze. Umeona hii barabara uliotoka nayo? Eh, unanyosha. Fika mbele kuna kibango. Ndio kibango unakipita. Unaenda. Fika mbele tena unakutana na mtaa, una njia pacha hivi. Moja imeenda huku, nyingine imeenda. Wewe unanyoosha tu sikunje popote.
Ndio.
Ukifika mbele sasa ndo mtaa wa tatu. Ukimwona tu hata mtu unamuulizia kwa Ndume, atakuonyesha.
Ah, sawa, asanteni.
Haya basi dadangu.
Ah, poa.
Samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa namuulizia mkaka mmoja amwita Baraka, mrefu kidogo na ndevu ndefu fulani hivi.
Ah, nampata. Aishi mbali sana. Umeona kwenye hii kona? Ukimaliza hii kona ya kwanza utakutana na kona ya pili hapo mbele. Si umenielewa? Ukishaingia kona ya pili utanyosha. Sawa? Pale mbele utakutana na nyumba. Ile nyumba kuna sisi tutakuta anachoma mihogo hapa pembeni. Wewe muulizia Baraka anaishi wapi? Sawa? Pale pale majibu utapata, utaonyesha tuko pale mbele. Yaani ukizungukia tu pale pale ndipo Baraka.
Ah, poa, asante.
Wala hamna shida. Safari njema.
Odi. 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 Sasa salama. Dada samahani. Namuulizia kaka mmoja anaitwa Baraka. Nimeulizia kwa mwenyekiti anakaa hapa. Kashahama. Amehama?